Changamoto nyingine mbaya tulionayo ni tuna watu wazima hovyo. Samahani, nimetumia neno sio zuri sana, ni kanisani. Ilikuwa ni rahisi sana kumwamini mtu zamani na mtoto. Ukiacha watu wabaya wachache waliokuwepo, lakini mtoto alikuwa anaenda kwa bibi, sio jamani, likizo kwa bibi, likizo kwa babu, likizo kwa shangazi, likizo kwa mjomba. Lakini sasa hivi tumejikuta kwamba dunia imekuwa na watu wazima ambao you cannot trust them anymore na watoto. Zamani tulikuwa tunalala watu 6, 5, mnashare vitanda, watoto wanalaliana, wanafanyana, lakini japo ninaamini kingine kilichokuwa kinasaidia ni watoto kutokuwa exposed na sexual education, lakini kutokuwa exposed na ma TV na manini. Kwa hiyo walikuwa vitu vingi hawajui. Lakini sasa mtoto ametoka kuangalia TV program ambayo watu wamelaliana, wanakumbatiana, wanabusiana, unaenda kumlaza na mtoto mwingine, they want to try. Lakini sasa pia tumekuwa na watu wazima ambao huwezi kumwamini na mtoto wako. Mimi nafanya counseling na ninapokutana na cases za watoto ambao wamejifunza ulawiti, wamejifunza hizi sexual dysfunctions issues, sexual immoralities, ukiwa trace unakuta wanakuwa saa nyingine walifundishwa na mtu nyumbani, saa nyingine na mtu wa jirani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia sasa hivi ni ngumu sana kuamini mtu mwingine na mtoto wako. Na mimi nimekuwa na maomba sana watu wenye watoto wa below 5 sasa hivi. Nawaambia kwa kweli, yani kama huna sababu ya kumpa mtoto wako mtu, usimpe. Kwa sababu yani sasa hivi ni ngumu sana kujua nani ni salama kwa mtoto wako. Sasa tufanyeje? Tufanye nini? Tufanye nini? Yani end of the day kuzaa tutaacha. Eti jamani, tutaacha kupata watoto kwa sababu wako kwenye ulimwengu ambao sio rafiki. We are not going to stop. Tena sasa hivi tuwahamasishe tu vijana wa kiume na wa kike wanaoingia kwenye ndoa wazae tu sana jamani, eti. Ukishafika age fulani unagundua kumbe ningeweza kuongeza, ningeweza kufika 8. Eti jamani eh? Dada umesema una first born eh? Just go, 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 go. Just go get more. Hatutaacha. Lakini je, tuache kutafuta hela? Eti jamani, tuache kutafuta hela? Umepata kabisa safari na unajua safari ina per diem. Eti jamani, uache kusafiri kwa sababu kuna changamoto za malezi. Haya, tufunge biashara. Nilikuwa na kuna kidude fulani kimeme nimekiweka kwenye WhatsApp yangu ya wanaita WhatsApp nini status. Mdada kasimama hivi. Kasema ehe, ukiwa umeajiriwa benki, kaanzia hapa kuna saa 3, unaenda saa 6, unafika saa 9, saa 12 unaenda nyumbani. Ukiwa mwalimu akaonyesha, akasema ukiwa mfanyabiashara, akaenda kinazunguka kinazunguka. Yani una muda wa kuanza, una muda wa kumaliza. Na watu wakaanza kusema kweli jamani, sisi kama tunaofanya biashara za mitandao unatakiwa kwanza utengeneze sijui matangazo, sijui utafute nini, mara sijui ukafunge mizigo ya wateja, mara ukatume. So should we stop doing business? No, we shouldn't. Bwana Yesu asifiwe. Kwa cha kwanza ambacho sisi kama wazazi tutafanya katika ulimwengu huu huu ambao tuko busy, ambao yamkini hatutaacha kazi, ambao yamkini hatutaacha biashara, cha kwanza ambacho lazima tukitengeneze, kaka mwenye mchanganyiko wa makabila kwenye familia, make what we call a parental vision. Tengeneza maono ya kimalezi. Kila taasisi inayofanikiwa inakuwaga na kitu kinaitwa vision, inakuwa na kitu kinaitwa mission, inakuwa na kitu kinaitwa goals. Kwa hiyo wewe mwanaume uliyeoa na huyo mke wako uliyemuoa, sit down hata kabla hamjaanza kuwa na watoto, alafu mkae chini mseme hivi, sisi tunataka watoto wetu waweje? Sisi tunataka watoto wetu waleleweje kwenye eneo la kitaaluma, kwenye eneo la maadili ya nyumbani, kwenye makuzi, kwenye tabia. Create that thing before you start parenting. Kwa sababu mimi sijafanya research, lakini uzoefu nilionao nimegundua Watu wengi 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 hawajifunzi malezi ya watoto. Na ukimuuliza mtu unatumia aina gani ya malezi hajui. Lakini imagine hiyo kazi uliosomea, umesoma miaka mingapi? 0 to 1 to nursery miaka mingapi? Miwili mitatu, sio? 3 primary 7, 3 plus 7 10, O level 10 plus 4 14, A level 2, 14 plus 2 16, chuo kikuu 4 3, 16 times 3 19. A minimum of 19 years unasomea taaluma. Kuna walioenda na masters, kuna walioenda na PhD, but taaluma ambayo ukifika 60 unaambiwaje? Asante kwa huduma yako, nenda akapumzike kwa amani. Siku hizi kuna watu wanaongezeka ongezeka, wanaongezewa mpaka 65, 70, lakini wanakwambia tukiona wewe mwenyewe ukiona umechoka choka, miaka mingapi uende kwa hiari? 55.
Kusimama hapa kufanya hii presentation niliyofanya, nilitakiwa nisome miaka 19. Sasa bahati sio nzuri kwenye ualimu, you will teach anything, right? Sasa ili niwe psychologist nilikuwa nahitaji plus 2, miaka 21 ili ndio niwe nani? Mwanasaikolojia. Lakini nikifika miaka 60 watu kwanza wataacha kuniita. Nani anataka kumuita Madam Bupe ambaye akisimama wana hao anaanza kuchoka? They will call the young psychologist. There are some young psychologists in the making. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uhusiano wa mzazi na mtoto is an endless relationship. Mimi sasa hivi nina approach 50. Nimefiwa na baba a month ago. Nililia mpaka nikazimia, nililia mpaka nikachizika, nililia mpaka nikakata kauli. Yaani nikaacha kuongea, naongea na vitendo. A psychologist, a counselor, mtumishi wa Mungu. Lakini nilipofika kumlilia baba, nililia mpaka nikawa nahisi kama akili zinaweuka. You understand? And why was I crying that much? Mtu ana 80 plus. Tumefundishwa jamani kwamba kifo ni cha kila mtu na tunapozidi kukua unaenda kwenye that bonding, sio? Kwamba uhusiano wa mtoto na baba is an endless relationship. Sasa kama uhusiano huu ni wa kudumu, kinachotutenga ni kifo. Why are we not investing? Alisema dada Sara kwamba hakuna bingwa wa malezi, hakuna mbobevu wa malezi. Kwa nini hatuinvesti kwenye malezi? At least ndoa, ukienda kuandikisha tena wa KKKT siku hizi wameanzisha utaratibu, unaenda at least for 3 months. Kila wiki mara moja, miezi mitatu mnapewa ABC, wanawaletea watu mchanganyiko, wanawaletea mwanasheria, wanawaletea mwanasaikolojia, wanawaletea wachungaji. At least they should have basics for marriage. Where did you learn parenting? Ulienda kujifunza wapi? Kwa mtu anaamka huu ana mimba. No wonder siku hizi watu wanachukua matumbo, wanayapiga picha, wanaweka kwenye mitandao. Unakuta mtu amepata mtoto alafu anarusha kwenye Facebook, msichana anasema jamani, mimi mtoto wangu kitovu kimeanguka hivi nakifanyaje? And I asked myself, huyu binti alifanyiwa kitchen party. They prepared a party, waliita mwalimu, walimwekea kungwi sijui akamfunda. Huyu binti amekaa na mimba miezi 9. Huyu binti kaja kajifungua mtoto ana wiki, anauliza kwenye mitandao ya kijamii pa kupeleka wapi kitovu. It is a serious problem. Na kama sisi tusipoamua kutoka ndani ya moyo kwamba mimi ninataka kuwekeza kwenye malezi ya watoto, tunatengeneza frustrations za uzeeni. Mimi Anakufa leo, kesho watu wanaanza kuuza everything. Alafu wakiuza wananywea pombe, wanaenda kwenye huku kwenye wapi wanakoendaga kubeti, And in a month's span vitu alivyovitafuta mtu zaidi ya miaka 20 vimepukutika, vimerudi to zero. Sasa we are not blaming anyone, tunaambiana kwamba ni lazima utengeneze parental vision, kwamba kama mimi ni mfanyabiashara, watoto wangu wanaingiaje kwenye hii? Sasa tuna ile akili ya kimaskini ya kusema hivi ni vyangu, tafuteni vya kwenu. Na watu wanasema eti anamfundisha mtoto, yani unamfundisha mtoto kwamba na yeye atafute. Mimi nasema hizo ni akili za kimaskini, ni very selfish thinking. Yani haya ni vya kwako, okay. Ukishafika 8 bado ni vyako, ni vya watoto. No wonder tukubaliane hapa jamani, Kiafrika Afrika kuna age ukifika na kuna age watoto wako wakifika, kuna baadhi ya maamuzi ya finance huwezi kufanya mpaka ushirikishe watoto. Nadanganya? Unaweza ukaamua ukasema leo nauza nyumba ambayo mnakaa na watoto wako? Huwezi. Kuna vitu huwezi kufanya. Kwa hiyo lazima tutengeneze parental vision kwenye kila eneo la maisha, kwamba mimi nina watoto, mimi nina mashamba, watoto wangu how do they come into this, wanawezaje kusaidia? Nilimwona mtu mmoja alikuwa anafundisha mama mmoja, nafikiri yule mama ni Mganda, ni Mkenya, very good woman, nywele zake amekata mweusi, anafundisha vizuri sana ndoa kwenye mitandao ya kijamii. Alikuwa anafundisha kwamba when it comes into a family, a man is the head of the family, a woman has to submit, and kids wanatakiwa waje kwenye utekelezaji. Kwa hiyo ni lazima sisi kama tumetake this thing serious, lazima tu incorporate watoto wetu kwenye kila eneo la familia, tunataka waweje. Bwana Yesu asifiwe. You have a farm, una mashamba, una ng'ombe, alafu watoto hawawezi kuingia, hawajui ng'ombe wanakamuliwaje. Yani you are busy, soma shule, soma shule, soma shule, soma shule. Na mimi hiki kitu ninasema na leo nakirudia, soma shule. Kwa mtoto anakuwa busy, anakuwa busy. Wakati wa likizo anatafutiwa tuition, soma shule. Kwa hiyo mtoto anajua kwamba life ni cheti. Alafu huyo mtoto anakuja kumaliza degree, pap, mtaani hakuna nini, unaanza kumwambia ujasiriamali. Ujasiriamali which? Ujasiriamali where? Ujasiriamali who? Mtu ambaye amezoea maisha ni kusoma, leo umwambie eti aende akakamue ng'ombe, akasafishe banda la ng'ombe, atakuelewa? Hawezi. Anajua mimi mume wangu wa kwanza ni nini? Ni kazi. Kwa huyu mtoto will always give priorities to kazi. Kwa hiyo kwenye eneo la familia anakojifunza ni nyumbani. Mimi mama yangu alikuwa ananifundisha namna ya kwenda kubehave ukweni. I remember mama yangu alikuwa ananitrain namna ya kubehave labor through stories. Anakuambia ukipata uchungu usipige mikelele. Nilifundishwa na mama through talkings. Kwa hiyo nilikuwa navikumbuka, na nilipokuwa mjamzito nimeenda labor, I was 20s. Kwa hiyo nimefika kule nikawa nakumbuka mama alisema nisipayuke payuke. Lakini unamsikia mtu yuko kule Uchungu ni ule ule, but how were you trained? Mpaka dada mmoja nikawa nasikia kabisa anamwambia mume wake maneno magumu, yuko leba, hey, huyu huku, mimi hapa, sizai, yuko na mchipuko zake, sijui nini, anatamka maneno magumu. How do we train our kids kwenye kila eneo la maisha? Unamlea mtoto wa kike unamwambia wakwe ni watu wabaya sana, wanachuki, sijui wana nini. Mtoto anaingia kwenye ndoa ameshajiandaa na vita na wakwe. Lakini kumbe tunatakiwa kumfundisha kwamba kule unakoolewa wana tofauti traditions na customs tofauti na sisi. Unapoenda kule jifunze tamaduni zao. It's okay, sometimes hawatakupenda sana, lakini wewe usiwachukie, just learn to live with them. Kwa hiyo sisi tunaotengeneza watoto ndio tutakaojifunza namna ya kuwalea watoto. Kaka, nimejibu swali lako eh? Let's create a parental vision. Lakini cha pili ambacho tunatakiwa kukifanya, lazima tujifahamu kwamba kila mtoto ni unique.
Nilitaka kulisema kwa Kiswahili lakini halitaleta neno unique. Kila mtoto ni wa kipekee. Kwa hiyo wewe kama baba, kama mama, usilee watoto kama kundi la mbuzi. Usilee watoto kama kundi la ng'ombe. Lea mtoto. Hata kama una watoto 20, train up a child. Yaani kila mtoto alelewe. Ndio maana tulivyoanza nilisema kila mtu aseme nina watoto wangapi, kama ni wa kike, kama ni wa kiume, ana umri gani na anafanya nini. Nilikuwa nataka kuja kwenye hii hoja kwamba wewe kama mama namna au kama baba namna unavyomlea first born sivyo utakavyomlea second born, sivyo utakavyomlea third born. Jinsi unavyolea mtoto wa kiume sivyo unavyoweza kulea mtoto wa kike. Mtoto wa kiume anaandaliwa kuja kuwa mume, mtoto wa kike anaandaliwa kuja kuwa mke. Kwa hiyo these people go through different trainings. Kwa hiyo unapokuwa na watoto usipende kuwalinganisha. Unaona mwenzako, si unaona mwenzako yuko hivi, kwa nini wewe uko hivyo? These are very different kids. Kuna mwingine atakuwa anapata 100 darasani, mwingine atakuwa anapata 20. It's okay kama ndio uwezo wake. Na hatapata kipaumbele huyu anayepata 100 kuliko huyu anayepata 20, kwa sababu mwisho wa siku wote ni watoto wetu na kila mtu anapata maksi zake kulingana na anachokiendea. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waamuzi sura ya 5. Waamuzi ni sura ya 13. Waamuzi sura ya 13. Nataka mstari wa 5, lakini nitaanzia mstari wa 3. Biblia imeandika, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe u tasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Sikiliza mstari wa 5. Anasema, kwani tazama utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Lakini mstari wa 8 Biblia inasema hivi, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12, Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kila mtoto ni unique. Unamuona Manoa anatake trouble baada ya kuulizwa na kuambiwa na mke wake kwamba mimi nitazaa mtoto ambaye atakuwa ni mnadhiri tangu tumboni, na yule mtoto yuko attached na kazi yake, kwamba kazi yake atakuja kuokoa taifa la Israeli na mikono ya nini? Ya Wafilisti. Kwa hiyo hii tukiichukua kama case study kwa wale wasomi wanaojua research quality, Bwana Yesu asifiwe. Qualitative research inaturuhusu kufanya case study, kuchukua kesi moja moja. Kwa hiyo tukimchukua Samson kama case study, kwamba yeye alipokuwa anazaliwa alikuwa attached kabisa na purpose kwamba atakuja na atakuja kufanya nini? Kazi yake itakuwa ni kuokoa taifa la Israel na mikono ya nini? Ya Wafilisti. Na ndio maana ukifuatilia kila kisa cha Samson utaelewa kwa nini alienda kuoa yule msichana. Na alienda kuoa yule msichana kwa sababu ilikuwa ni rahisi ya yeye kuwafikia wale Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe sisi kama wazazi, moja, umeshatengeneza parental vision. Mbili, unatakiwa utake trouble ya kufahamu kwamba mimi humu ndani nalea nani na amebeba nini. Uliza mzazi mmoja mmoja, muulize mtoto wako wa kwanza wewe duniani amekuja kufanya nini? Tuulizane. Tuulizane haraka haraka.
We mtoto wako wa pili duniani amekuja kufanya nini? Mzazi mwingine anakushangaa. We don't have career life, hatujifunzi, hatutaki kumuelewa mtoto. Tunachosubiri mtoto akiwa anaingia form 3, tunamwambia nenda kasome sayansi, nenda kasome sayansi. Kwenye sayansi kuna ajira. Wewe sisi tuna kampuni nini, tuna legal nini, legal nini? Company, naitwa company, legal firm. Kwa hiyo wewe kasome sheria, tutakuja kusimamia. I had a case ya mtoto ambaye alisoma akagraduate, alafu akasema me I don't want to practice that thing. Nilikuwa nasoma kwa sababu mlikuwa mnanilazimisha. Kwa hiyo kumbe ni wajibu wetu sisi kufahamu kwamba kila mtoto analelewa kwa vile alivyovibeba, lile kusudi alilolibeba. Usishangae ukiwa na mtoto wa age hii, unapompa instructions anataka clear maelezo. Umesikia dada? Anakwambia kama mwalimu amesema usaini fomu ya mimi kwenda tour, hautakiwi kunipa condition ya matokeo kwa sababu ni right yangu mimi kwenda tour. Anaweza akawa ni mwanasheria, anaanza kupractice tangu akiwa mdogo. It's your duty for you to understand. Lakini that's it. Anajua haki zake. Huwezi kumkandamiza na matokeo. Sasa mimi kuto kuperform na trip vina uhusiano gani? Huyu ni mwanasheria na usijifanye mjuaji, atakushinda kwa hoja. Mimi mtoto wangu anasoma engineering, sisumbuki. Hapa tufanyaje mama tufanye hivi na hivi na hivi. Sasa jamani, mimi hapa na ungwini wapi na wapi na ufundi. Lakini ukiwa na mtoto wa below 10 usishangae akiwa anaharibu vitu ndani. Ukija redio imekorokocholiwa, ukija sijui remote imekatwa katwa, ukija jiulize kwamba huyu mtoto anataka kuja kufanya nini? Possibly this mtu is a fundi. Possibly this mtu is an engineer. Instead of kuchapachapa yule mtoto, mtengenezee karakana. Mwambie mwanangu, we, hakuna fundi anaharibugi redio nzima. We kama unataka kuharibu hivi vitu na kutengenezea hapa, mwekee matairi mabovu, mwekee redio mbovu, mnunulie vile vitu vya kufungulia. Mwambie mwanangu, ukisikia unataka kutengeneza kitu, huyo unakuja kutengenezea hapa. Na mimi huwa napata kesi ya wazazi wanalalamika, mimi mtoto wangu hawezi kukaa sehemu moja, anacheza kwenye makochi, sijui anachora ukuta. Naambia ukiona mtoto anachora ukuta, mnunulie ubao. Mnunulie ubao, mnunulie na kalamu. Kama unataka kumnunulia zile whiteboard marker, nimeiona moja hapo ya level yake. Mwambie mwanangu, ukutwa huwa hauchori. Ukisikia kuchora, come this way. Mwekee na vile vitu. Kwa hiyo sisi tunakuwa wavivu kujifunza malezi and we want to blame kids. Lakini ukiona mtoto anayelukaluka, kuna kaka amesema kwamba zamani watoto walikuwa wanaenda kucheza kwenye centers. They can still play outside their home. Wanunulie mpira. Kuna wazazi kule Swahilini tunakokaa sisi, ana vitenge vya wax vya 30,000, ana manguo, ana gold, lakini mtoto wake hana mpira wa kuchezea. Mpira shilingi ngapi? We don't give them priorities. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtoto ni unique, kila mtoto analelewa kulingana na jinsi yake na age yake. Na kwa sababu hiyo basi, tukishajua, tukishakuwa na maono ya kimalezi, tukishajua kwamba tunamlea mtoto na kila alichokibeba na kusudi lake, tutapaswa sasa kujua kwamba malezi pia yanaenda sawasawa na nini wapenzi? Na umri. Kwa hiyo age ya mtoto ina determine namna huyu mtoto anavyotakiwa kuwa handled, ina determine namna huyu mtoto anavyotakiwa kuwa treated, inaenda pia na namna huyu mtoto anavyoongeleshwa. Wakolosai 3:21 Biblia imeandika, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Mimi kila kipande cha kwanza acha, cha pili kinasema wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo kumbe kuna namna wewe mzazi unaweza ukatengeneza mtoto ambaye ameshapoteza mwelekeo. Kuna watoto wengi tu unaona kabisa huyu mtoto angekuwa very potential kwenye hili eneo, lakini kwa sababu mzazi hakuelewa alichokibeba yule mtoto, akamkatisha tamaa ama akampeleka kwenye wrong direction. Kwa hiyo unatengeneza mtu ambaye amekata tamaa kabla hajawa mtu mkubwa. Mimi nikifanyaga mafundisho ya ndoa, nawaambiaga wanandoa, usitumie muda mwingi sana kugombana na mwenza wako, na usitumie muda mwingi sana kuto kumuelewa. Tabia za mtu kisaikolojia ni mambo mawili. Moja, alivyozaliwa, genetics. Mbili, alivyolelewa.
Wewe mtu amelelewa kwenye familia ambayo there was no romance. Tofautisha maadili ya Kiafrika ya baba na mama kuheshimiana na upendo wa kifamilia. Hasa mtu hajawahi kuona namna yoyote baba showing love to mom. Leo unategemea wewe akupe kipaumbele kile, yani unless amepita madarasa kama haya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mtu mwingine unakutana naye ameisha kata tamaa. Sijui kama naeleweka. Msiwachokoze watoto wasije wakakata nini? Tamaa. Lakini mimi naonaga wanawake anasema mimi mume wangu sio mbunifu kwenye kutafuta hela. Kwa hiyo mimi nilimfungulia duka, alafu baada ya mwezi duka limefilisika. And I wonder, huyu mtu anayemlazimisha afanye biashara, is he business meant? Ameshawahi kulelewa kufanya biashara, anajua namna ya kutunza mtaji. Kwa hiyo unakuta kumbe malezi yanaenda pia na nini? Na umri. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa miaka 0 mpaka miaka 2 ambao nafikiri wengine tunao, si wako kwenye darasa la Sunday school, mahitaji yao kisaikolojia tunasema ni trust versus mistrust. Ni kumsaidia huyu mtoto kufahamu kwamba ulimwengu ni mahali salama pa kuishi. Anasikilizwa kwa mahitaji ya chakula, anasikilizwa kwa namna anavolia, anasikilizwa kwa mavazi. Kwa hiyo mtoto akilia, kuna kilio tunaona hiki anataka kunyonya, kuna kilio tunajua hiki ameloa, kuna kilio tunajua anakereka. Sasa tukishindwa kuweza kucommunicate na huyu mtoto, tunamsumbua anapoingia mwaka wa 3. Kwa hiyo anapoingia mwaka wa 3 anaingia akiwa ameishapata ma confusions. Na sasa tunaanzia kule mwanzo. Kama huna quality time na huyu mtoto, huwezi hata kumuelewa. Kumbuka umekaa naye maternity miezi 3, ukapewa miezi 3 ya half day. Baada ya hapo ukaanza kutoka asubuhi unarudi saa 12, hujashinda naye, umefika wewe ni mwanamke, umefundishwa kwamba chakula cha mume kinatakiwa kipikwe na wewe. Kwa hiyo mtoto umemwacha, umeenda kumpikia mume chakula, umemwandalia, by the time unamaliza kuhudumia baba, mtoto kaisha lala. Kwa hiyo wiki hujawahi kuwa na potential time na mtoto wa miezi 7, 8. Kwa hiyo by the time anamaliza miaka 2, ameshaona ulimwengu sio mahali salama. Bahati sio nzuri, mabadiliko ya kisaikolojia huwa stage moja inaathiri stage nyingine. Kwa hiyo unaweza kushangaa mtoto mwenye umri wa adolescence ameretaliate, amekuwa rebellious. Na unashangaa mbona mtoto huyu nimemlea sawa na watoto wengine, kumbe kuna namna ambavyo hakusikilizwa, hakuangaliwa, hakudhibitiwa kwenye eneo fulani likaathiri eneo lingine. Na kwa hiyo mtoto wa miaka 3, 4, 5 ni umri ambao sasa anaelekezwa afanye vitu mwenyewe. Mtoto wa miaka 3, 4, 5, acha kumfanyia vitu, acha kama sio lazima, na mruhusu afanye michezo midogo midogo atakayoweza kukosea. Ukiwa unamfanyia sana, anapofika 7, 8, 9 ni ngumu sana kuanza kumwambia afanye. Ndio anafanya ananungunika, anafanya anaona anaonewa. Na ukimchelewa kwenye mpaka miaka 10 huko sasa ndio ameshauendea ulimwengu akijua kufua sio kazi yake, kula yeye anapikiwa, akila anaacha hapo hapo. Kwa hiyo akienda shule na homework nazo anafikiri kwamba dada wa kazi anatakiwa amfanyie kisaikolojia, haoni kwamba anajua. Kwa hiyo unaitwa shuleni, mtoto wako anaandika notes, anaacha michoro. Kwa nini uchori wewe? You are becoming irresponsible. Alishazoea kwamba vitu vigumu vigumu, complicated anafanyaga nani? Dada wa kazi. Kwa hiyo mimi kwa nini nichore michoro ya hivi? Kwa hiyo kulingana na umri mtoto anapewa mahitaji yake. Kwa hiyo mtoto wa 5, 6, 7, 8 hapo katikati anakuwa ameanza kuwa curious. Huyu hitaji lake kubwa ni kusikilizwa dada na kujibiwa mami Catherine. Mtoto wa age hii unatakiwa kumsikiliza na kumjibu majibu yanayoeleweka. Yaani utake usitake. Akija akikuuliza swali gumu, kama huna majibu, jipe muda. Mimi mtoto wangu mmoja alikuja siku akanikuta nimepumzika mchana. Mimi nilishawazoesha kama nikiwa nimepumzika mchana, it's not very urgent, naachwa nipumzike. Lakini nikaona amegonga ngongongo, akaingia.
Akaniambia, "Mom, tell me what family method." Si nilikuwa nasikia kama kiusingizi hivi, yani nataka amalize aende. Nikasikia what family planning method is good. Yaani usingizi ukanikata pap. Nauliza njia gani ya uzazi wa mpango ambao ni nzuri kuliko nyingine? Psychologically unprepared. Alafu nikawaza, nikasema I'm not asking you so that I can use. Okay, there are pills, kuna hiki, kuna hiki, there is injection, there is, so out of this, which one is better than the other? Nikamwambia give me time to think. Kwa sababu najiuliza najibuje. Kwa hiyo mtoto wa age hii anafundishwa shule, anataka kwanza na wewe umpe majibu ya uhakika. So this is an age whereby unatakiwa umfundishe huyu mtoto kuargue, kufikiri na kuamua sawa sawa. Sasa tunapolea, tunalea mwili, tunalea hisia, tunalea mahusiano, lakini tunalea ufikiri. Sasa kwenye ufikiri, mimi huwa nasema kuna 5 R's: right thing, right time, right place, right person, right purpose. Kwa lazima huyu mtoto azoeshwe jinsi anavyozidi kukua kwamba mimi kabla sijafanya kitu chochote natakiwa nijiulize, je, hili ni jambo sahihi? Je, huu ni wakati sahihi? Je, hapa ni mahali sahihi? Should I do it with this person? And why am I doing this? Kwa huyu mtoto akizoeshwa hivi, tutakuwa tumepunguza matatizo mengi sana ya mimba za utotoni, tutakuwa tumepunguza matatizo mengi sana ya watoto kuvuta bangi, kwa sababu kabla hajavuta atajiuliza kwa nini naivuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtoto anapofika umri wa adolescence, ule sio umri wa kuchapana. Mwambie jirani yako, ule sio umri wa kuchapana. Mwambie ule sio umri wa kupandishiana sauti. Nimekukwaza? Yule ni mtu mzima mwenzio. Na nikisema hivi sitaki kumkwaza mtu, lakini kuna wakati wale watoto wanakuaga na akili fulani za kureason nyingi kuliko na kina sisi. Yes or no? Yaani kama mkikaa mezani mna argue over something, kuna wakati anaweza akawa anakielewa kuliko wewe. Hasa hivi vitu technological gadgets na nini, anaweza kuwa anajua kutumia TV kuliko wewe, anajua. Mimi mara ya kwanza kwanza tunatumia smart TV, nilikuwa nashangaa tumekaa sebuleni hivi, alafu mnaangalia TV hii mara gaga inabadilika inaleta kipindi na kwenye channel nyingine. Kana najiuliza kitu gani kimetokea? Kumbe kuna zinawekwa kitu kinaitwa reminder, sio? Unaiambia TV kwamba muda fulani nataka kuangalia kipindi fulani kwenye channel fulani. Nilikuwa sivijui, nilijifunza na watoto. Kwa hiyo unatakiwa mtoto akifika adolescence uanze tu kuwa mpole. Na sasa ndio maana tunakuinsist kwamba akiwa 0 to 10 hakikisha umesha input maadili yote, umesha input values zote, umeshawekeza vitu vyote ambavyo ni muhimu, ili akija kufika kwenye teenage hamna kugombana. Anakuwa ameshaelewa utaratibu wa nyumba yenu, ameshaelewa maadili ya nyumba yenu, ameshajua vitu basic, kupika vitu basic, wajibu wake na nini. Kwa hiyo pale mnakuwa mnabadilishana nini? Mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa tunayafanya haya yote, tunajua kwamba kinachotusaidia ni nidhamu plus mapenzi. Sasa wazazi wa siku hizi walio wengi wanafikiri kumpenda sana mtoto ndio kulea. Wa zamani walio wengi walikuwa nafikiri kuwa mkali sana ndio kulea. Vyote extremes zote ni mbaya. Ukiwa mkali sana unatengeneza mtoto mwenye nidhamu, lakini kwa kweli nidhamu ya uoga. Anakuwa ni mtoto ambaye hajiamini, yani hajiamini kusema ukweli, na mpaka mtoto atengeneze kujiamini anakuwa ameshachukua muda mrefu sana. Lakini mtoto ambaye anadekezwa tu, anapendwa sana bila mipaka, anakuwa ni mtoto ambaye anaweza kufanya kitu chochote saa yoyote, hana don'ts. Kwa hiyo kumbe, ili tuweze kufanikiwa kwenye parental vision, kulea mtoto uniquely, kuangalia age groups, lazima tumpende sana mtoto 50% na tumdiscipline sana mtoto 50%. Kwa hiyo we have to incorporate love plus discipline. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa nikiwa nasema haya yote, niseme kuna wakati unakuwa na mtoto ambaye ni mgumu kulea. Sijui niseme ni mgumu, sijui ni mtata.
Yaani sawa, unajikuta una watoto lakini anaibuka mmoja ana design ambazo hata we mwenyewe zinakuchanganya. Yaani ama kila kitu hataki, ama mbishi mbishi, ama ni nini. Kama nilivyosema mwanzo, nguvu bila maarifa kwenye malezi itakuharibia. So cha kwanza, jifunze kumjifunza, learn to learn that kid. Kwamba huyu mtoto, yani wakati mwingine watoto wao wanakuwa ni extremely intelligent. Sisi tulio kwenye ualimu, mwalimu mwenzangu atakubali, kuna wakati mwingine mtoto akiwa na akili sana na we mwenyewe unakuwa humuelewi. Kwa hiyo jifunze tu kuwa mpole, kuelewa kwamba huyu mtoto shida yake ni akili nyingi, shida yake kwamba ni mtundu sana, shida yake, alafu jifunze kuishi na yule mtoto kulingana na ugumu wa tabia zake. Na wakati mwingine anaweza kuwa anafanya vitu ambavyo hata wewe vinakudisappoint. Yaani umezoea uitwage shuleni, ghafla unashangaa unaanza kuitwa. Yaani ni mtu ambaye ni risk taker, anataka kuhanja, anataka kufanya hivyo. Sasa instead of saying yeah, una tabia kama za mjomba wako, sijui una tabia sijui kama nini, unatengeneza emotional detachment. Jifunze tu kuwa na busara na kumunderstand huyu mtoto. Lakini tukiwa tunafika karibu na mwisho, hivi vitu vyote tutavifanya kwa msaada wa nani wapendwa? Wa Mungu. Tutasoma we, tutajifunza we, lakini end of the day we need God. Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati. Nimependa kutumia hizi stori za Wayahudi. Nimeona kuna namna ambavyo kwa kweli walikuwa wanafundishwa vizuri sana namna ya kutrain watoto. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 2, Biblia imeandika, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria ninazokuamuru, sikiliza, wewe na mwanao na mwana wa mwanao. Tuko wote wapendwa? Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao, siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo wanaofundisha theolojia wanasema kwenye Biblia kuna tofauti ya ukiitwa mwana na ukiitwa mtoto. Sasa mimi I don't want to go into those details za saikolojia, lakini najaribu tu kukuonyesha kwamba it is our responsibility to train a child ambaye atatusaidia kuja kutengeneza our grandkids. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba mpaka mtoto wa mtoto anakaa kwenye maadili ambayo tunapaswa kuyaweka. Bwana Yesu asifiwe. No wonder tunaona story ya Timothy kwamba imani yake ilianzia kwa nani? Kwa bibi yake. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kitu ambacho it was very biblical. Sasa sisi hawa wa kwetu tu tumeshajikuta tunaanza kuwaacha, alafu tunalalamika watoto wa siku hizi. Sasa hawa watoto wa watoto wa siku hizi watakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Amina. As I said, this is a seminar. Naomba sasa niruhusu mikono kwenye utandawazi huu. Ni nini kingine kama wazazi wa Kristo, kama wazazi tulioko kwenye hii age, tufanye ili tuweze kutengeneza watu? Mimi nasema kutengeneza kwa sababu parenting ni kutrain ambao walau watakuwa wanakuwa manageable. Na nisisitize, mafundisho haya hayamaanishi kwamba tutatengeneza mtu mkamilifu. Hajawahi kuexist perfect human being. Hatuko hapa kutengeneza mtu mkamilifu. Tuko hapa kutengeneza mtu anayewajibika na kujibu. A responsible and accountable child. Mtoto ambaye anafanya jambo anaweza kusema ninafanya nini na kwa nini ninafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatengeneza mtoto ambaye is responsible and accountable. Moja ni what I'm doing, but nyingine ni uwezo wa mimi kujibu Kile ambacho nimehusika nacho. Bwana Yesu asifiwe.